Familia yangu ilisambaratika. Kwa sasa naishi mimi mwenyewe, lakini pili, kwa hali niliyokuwa nayo, mguu umeoza kabisa, yani nina muda wa miezi 5 nilikuwa nimelala hapa kitandani na kufa najiangalia, kwa naombeni msaada.
Mtazamaji wa Wajina TV, na hapa leo nipo Kasulu, mkoani Kigoma, sehemu ambayo nimeweza kukutanisha na Mr. Justin ambaye yeye yuko kitandani kwa takribani miezi 5 huku akiwa hana matumaini kwamba ni siku gani atatoka kitandani. Yako mengi sana ambayo Justin anatamani kuzungumza na ninyi watazamaji wa Wajina TV, ninyi wadau ambao mnapatikana Tanzania na nje ya Tanzania. Pengine ni kwa njia ya kuomba msaada kwa wewe ambaye umejaliwa. Unajua Waswahili wanasema haujafa haujaumbika. Leo iko kwa Justin, kesho iko kwako, kesho yake iko kwangu. Huwezi jua nini ambacho Mungu amekupangia. Justin anapitia magumu sana. Kwa muda ambao nimezungumza naye, imetosha kabisa kusema kwamba kuna haja ya wewe kufahamu hiki ambacho kinaendelea. Justin, habari yako?
Salama.
Pole sana.
Asante sana.
Kwanza Justin ni nani na tumfahamu?
Justin ni mtu ambaye ni mhangaikaji, anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, lakini pili ni mtumishi ambaye anahudumu katika kanisa la Ebeneza. Nadhani sina mengine zaidi ya hayo ambayo nafahamu.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Nyamgari, lakini kwa sasa naishi katika wilaya ya Kasulu.
Sijajua ni hali gani ambayo unaipitia hasa kwa upande wa maumivu, lakini pia natamani kufahamu kwamba hali hii ya kitandani imekukuta hapa toka tarehe ngapi na ni kwa nini, ni nini kilitokea? Pengine labda ni ajali ya gari, ajali ya pikipiki.
Hili tatizo kiufupi ninalo kwa muda mrefu. Nilikuwa nikiendelea kutumia dawa nikiamini kwamba nitaweza kupona, lakini kumbe ile tatizo linaendelea kuwa kubwa mpaka sasa na maumivu makali sana ambayo siwezi kuyazungumza kiuhalisia. Lakini pili, mguu umevimba kama unavyoonekana hapa, lakini kuna kidonda pia ambacho kiko chini ya goti ambacho kimetengeneza kitu ambacho kinaweza kusababisha mguu ukakatika. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kupitia ndugu zangu, waumini wenzangu na Watanzania wenzangu ili niweze kurudi katika hali yangu.
Yaani hii hali ilianzaje?
Hii hali nilianza kuwashwa chini ya mguu, chini ya goti. Mshipa ulipoanza kuniwasha, mshipa mkubwa, nikawa najikuna, lakini baadaye kilichokuja kutokea ni goti kuvimba. Baada ya kutokea kuvimba, likatengeneza tundu pembeni, likawa linatoa usaha. Lile tundu la pembeni likawa limeacha kutoa ule usaha, lakini mwisho wa siku usaha ukawa unatokea chini ya goti. Baada ya hapo nilipojaribu kwenda kwenye vipimo, kwenda kupigwa x-ray, nikaambiwa mifupa yote ilisha sagika sana, uwezekano wa wewe kutibiwa kwa hapa hospitalini kwetu hatuna.
Ilikuwa hospitali gani?
Ilikuwa hospitali ya Kabanga
Kasulu.
Kasulu. Baada ya hapo nikaambiwa natakiwa kwenda Moi ndipo naweza kuponea kwa ugonjwa huu. Katika kufanya utafiti wa bei na wao wenyewe kuwauliza, wakaniambia uwezo wa kupona hapo ulipo thamani ya tatizo lako ni shilingi milioni 13 taslimu.
Hospitali gani?
Hospitali ya Moi, Dar es Salaam.
Basi ndipo nikatoka pale hospitali ya Kabanga na kurudi nyumbani na kuanza kutafakari nini nitakifanya, lakini mwisho wa siku nilishindwa kutokana na hali yangu ilivyokuwa. Nikawa ni mtu wa kulala tu kitandani na kuamka na kulala. Ukweli ni kwamba hali yangu kwa sasa sio nzuri, kwa sababu mimi naweza, yani hapa nilipo nainuka tu narudia nakaa, siwezi kugeuka kulia wala kushoto, yani mimi ni kukaa na kulala tu, na maumivu yaliyoko humu ni makali, usaha unatoka mwingi, yani kuingia chumbani we mwenyewe unajifikiria. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba hapa, Watanzania wenzangu, Wakristu pamoja na Waislamu, naombeni msaada ili niweze kurudi kama zamani. Lakini pili, mimi nimezaliwa katika familia duni, pia ndugu zangu nao hali yao ni kama yangu. Nina baba sina mama, kwa hiyo nimekosa pa kukimbilia isipokuwa kwenu ninyi. Nimekimbilia kwenu ili niweze kupata msaada.
Haujawahi kupata watu ambao wanakunyanyapaa, labda unaoza ukiwa unaishi, unajisaidia humu ndani, yani huduma zako zikoje?
Watu wa namna hiyo wapo na walishatokea. Kwa hiyo masuala haya nimebaki na yakabili mimi na mtu ambaye nipo naye anayenisaidia, mdogo wangu.
Nani? Yeye anafanya kazi gani?
Yeye hana kazi yoyote.
Kitu gani ambacho anakusaidia, kwa mfano chakula na nini, anapataje?
Kuhusu chakula, kuna mtu ambaye huwa anajitolea kutupa shilingi 10,000 10,000 kwa ajili ya matumizi. Pia yeye kazi yake anayoifanya kwa msaada ni kufua nguo, kufanya usafi ndani. Familia yangu ilisambaratika. Kwa sasa naishi mimi mwenyewe. Lakini pili, kwa hali niliyokuwa nayo, mguu umeoza kabisa, yani nakufa najiangalia. Kwa hiyo naombeni msaada ili niweze kuokoka na hili janga.
Kabla ya hapa kuna jitihada ambazo umewahi kuzifanya ili kuweza kujinusuru, labda kutafuta hicho kiasi cha pesa?
Nilikuwa na kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nimetunza, lakini kile kiasi nijitahidi kutafuta namna ya kufanya ili niweze kujisaidia, lakini kiasi kile kilikuwa kidogo mpaka kikaisha bila kupata mafanikio. Nilienda hospitali tofauti tofauti kwa ajili kuangalia hii hali, wakawa ni kuniambia tu naenda hospitali hii, naenda hospitali hii, naenda hospitali hii. Mwisho wa siku hakuna chochote nilichofanikiwa.
Baada ya kuhangaika kote mpaka kurudi hapa kitandani, una muda gani sasa umelala hapa kitandani ukiwa unajisaidia haja kubwa na haja ndogo hapa hapa, yani hautoki nje, huoni jua, huoni mwezi, hujui majira, una muda gani?
Nina muda wa miezi 5 nilikuwa nimelala hapa kitandani.
Hali unayopitia ni ngumu sana, lakini kuna watu wengine pia ambao wanapitia hali kama hii na tumekuwa tukiona wanasaidiwa. Anatamani kujua kama una mawasiliano ambayo labda pengine kwa Watanzania wanaweza kukusaidia kupitia mawasiliano hayo, kama ni M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, labda una akaunti benki, ni njia ipi ambayo ni rahisi mtu kukusaidia?
Namba ipo na akaunti ipo.
Naomba utajie namba ya simu.
Namba ya simu ni 0753 07 17 69. Narudia tena, hiyo ni Mpesa 0753 07 17 69.
Hiyo ni M-Pesa. Rudia. Majina?
Majina ni Justin William.
Kuna namba nyingine ya simu
Namba nyingine ya simu ipo, ndio ni 0717 58 56 31.
ya kuweka pesa?
Hiyo ni Tigo Pesa.
0717585631. Mwisho.
Ni kitu gani ambacho cha mwisho ungependa kuzungumza kwa ajili ya Watanzania?
Nilichopenda kuzungumza kwa ajili ya Tanzania ni kwamba mtu anapokuwa naumwa ugonjwa aina yoyote, tusibaguane, tusikimbiane, isipokuwa tu tusaidiane kwa ajili ya lile tatizo, kwa sababu tatizo linapokuja halimpigii hodi mtu. Leo linakuwa kwangu, kesho linakuwa kwa mwingine na kuendelea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwa na msaada kwa kila mtu. Anapokuwa amekulilia shida, msaidie pindi unapogundua kuwa anaumwa. Ni hayo.
Pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Wajina TV, umemsikiliza Justin ambaye yeye ni mkazi wa wilaya Kasulu mkoani Kigoma, kwa jinsi ambavyo ameelezea jinsi anavyojisikia hasa baada ya kukutwa na tatizo hili ambalo lilijitokeza pasipo yeye kutarajia. Inahuzunisha sana, inauma kweli kweli. Justin pengine angekuwa anafanya shughuli zingine, na yeye sasa hivi angekuwa anatekeleza wajibu wake kama Mtanzania, angekuwa anajenga taifa. Justin hakupenda yeye awe hivi. Sisi kama Watanzania natamani kuona tunamsaidia, tunamchangia. Kama atafanikiwa kupata pesa, na imani yangu ataenda kufanyiwa matibabu. Na kama wewe utaguswa na kuweza kutoa pesa au kitu chochote ambacho unaona kwamba kitamsaidia Justin katika kipindi hiki kigumu, pengine Mungu atakuongezea. Usipozimika moyo, Mungu atakuongezea. Ulipotoa utapata maradufu. Justin ameona ni vema azungumze na Watanzania kwa sababu anajua hatuwezi kumwacha. Na mimi nimefika hapa, nimeona nikufikishie hili. Namba za simu ambazo zinapita hapo chini ndizo namba za Justin ambazo unaweza kumtumia pesa kwa ajili ya matibabu. Justin anatamani kuamka kitandani, afike barabarani, aone walau kipi kinaendelea kwenye dunia ya leo. Lakini amekuwa akisimuliwa ni kama kipofu, lakini anaona migundo kila kitu na hawezi kutoka kitandani. Huyu ndiye Justin, mkazi wa Kasulu. Jina langu mimi naitwa Wajina. Unaweza kuweka comment yako hapo chini kumuombea Justin, hata kwa Mungu ni mchango pia. Lakini pia hata ushauri unaweza ukadrop hapo comment yako. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.